Hola.
Amewajibu hapa Dejan Djordjevic, hatujamaliza, hatujamaliza. Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu. Dejan Djordjevic, mwamba kutoka Serbia, hatimaye, hatimaye anaonyesha kwamba yeye ni mwamba, kufunga anajua, ilikuwa ni swala la muda tu, alikuwa anachelewesha mahakama. Hatimaye shangwe na mashabiki wa Simba sasa amenyanyuka kwako bila passion.
Ilikuwa ni setup kubwa zaidi imefanywa David Pasco kwenye eneo la mwisho kabisa kufanya final third kwa upande wa Simba. Jaribu kutazama vile Augustine Aka pamoja na Clatous Chama Chama la Kami Abdul Duago waliingia kwenye space kumtengenezea nafasi kubwa zaidi mzungu Dejan Djordjevic ameingia kwenye space kabisa. Jaribu kutazama, sio mzuri sana, sio ball dancer David Pasco, sio ball dancer Dejan Djordjevic, lakini ni finisher nzuri sana. Jaribu kutazama receiving yake, mguu wake wa kulia akareceive kwenye mkono wa kushoto, akajaribu kuangalia space iko wapi, akaweka mguu wake la kushoto. Mzungu huyo David Pasco, mzungu sio mzungu pori David Pasco, huyu ni mwamba kutoka ardhi ambayo ametoka Nemanja Vidic, kapteni wa zamani wa Manchester United kitasa, na hivi sasa yupo katika ardhi ya Tanzania. Dejan Djordjevic mguu wake wa kushoto anaweka kamba safi kabisa katika lango ile hapa. Mzungu ameweka kamba, mlete mzungu David Pasco.
Sio goli tu, ni bonge moja la kamba anafunga Dejan Djordjevic. Hiyo sasa ukisikia zinapigwa kwenye maharusi, mlete mzungu. Sasa hii ndio ile, na anawashukuru mashabiki wa Simba na shangwe linanyanyuka hapa. Watu walikuwa wanasubiri tu wafunge, na hii sasa itamuongezea kujiamini zaidi, ile confidence itarejea kwa Dejan Djordjevic. Mabadiliko yanafanyika hapa, Nelson Okwa naye anaenda kuchukua nafasi ya mtu. Hizi ladha ambazo unazisikia hapa za mlete mzungu ni kupitia kwa wadhamini wetu Clean Chef pekee. Huu ni wembe bora kabisa. Wembe Clean Chef ni wembe bora sana ambao unatengenezwa kwa madini ya Super Platinums, lakini pia kumbuka ni wembe ambao unapatikana kwenye jetano moja nyongeza, yani 5 plus 1. Badilika kimuonekano, tumia nyembe bora kabisa kutoka Clean Chef. Nenda dukani, sema naomba Clean Chef, usiseme nipe wembe, sema nipe Clean Chef. Wapigie hizi namba, mzigo kufikie huko ulipo, 0717 800 235, 0717 800 235. Hawa ni Clean Chef ambao tuko nao hapa. Mambo yamebadilika sasa, hizo ni shangwe, watu wanaimba mlete mzungu. Anachukua kule sasa, gasi ndio kuingia wakati kweli kweli, ondosha pale pale Esairi Kipao. Simba anaongoza goli 2, bao moja likifungwa na Dejan Djordjevic. Kwenye daladala, bajaji, boda boda huko, bila shaka mnaimba wenyewe, mtakuwa mnaimba mlete mzungu huko kwenye daladala, bajaji, boda boda, mwendo kasi, bila shaka mnaimba mlete mzungu, mlete mzungu. Mambo yamebadilika hapa. Habibu Haji Kiombo pamoja na Nelson Okwa wanaingia. Pape Ousmane Sakho anaenda nje. Dakika zilizoondoka ni dakika ya 86, bado dakika 4 tu za kuchezwa. Agasti Roka pia anaenda nje, anachukua kule sasa pale pale Habibu Kiombo anapiga pasi pale pale, Mzamiru Yassin kata kuni pale, Nelson Okwa anafika pale, Sadio Kanouté Putin General anaingia mangoni kwa kweli. Mimi mpaka moyo wangu unashtuka. Sadio Kanouté Putin General ananishtua namna ambavyo anafanya zile tackling zake. Hatari. Hii ni Apure FM, hadithi simulizi adhimu. Nelson Okwa hapo, Okwa anapiga pasi Mushaharabu Mtambalizo ndani kule sasa, Iza Patrick Mwenda, Mwenda gongesha pale pale Magani bado ndani kule, Iza Patrick Mwenda tena lazimisha malili pale. Haya, Enoch Inonga Baka Varane anaweka katikati kule sasa, Zimbwe Mohamed Hussein Tshabalala, mwamba kutoka Dubai, mzee wa Dubai, 1 2, wow, maridadi Dejan Djordjevic aligusa akaachia, lakini Zimbwe Junior akachelewa kwenye njia. Mohamed Ouattara, haya sasa.
Vijana wa Super Ngurukumbi, Anwari Jabir Muhajir. Mpira unatoka kwa goal kick. Mashabiki wanasema hapa mlete mzungu. Shangwe ni za mzungu tu hapa. Nakwambia wakikudharau iko siku watakusalimia pia kwa heshima. Ndio huyo hapo anakula nyasi. Dejan Dedovic pamoja na Laurent anafika Gala mfuko, anapiga pasi kule sasa, jaribu kuondoka vijana wa Kagera Sugar, inapigwa ndefu kule sasa, ngoma imetoka ile na kwenda kurushwa, bado hajarushwa. Msimu uliopita Kagera Sugar alichapwa mbili hapa hapa Estadio Lupaso, 2-0 na Simba. Kilichobadilika leo ni kwamba magoli yamefungwa na wageni Moses Phiri pamoja na Dejan Dedovic Mzungu. Dakika zilizokwisha ondoka mpaka sasa dakika 88, dakika mbili pekee za kusimulia hapa Mungi. Sadio Kanouté, General Putin anapiga ndani kule sasa, maridadi kwelikweli. Sadio Kanouté tena pia pasi ya nyuma, Aishi Salum Manula na shughuli ile pale, shughuli anayetandika ndefu kabisa wake Mohamed Hussein Tshabalala, control maridadi, maridadi, maridadi. Simba Junior anajaribu kuondoka, Simba Junior anajaribu kuforce pale, anaforce mazingira ile pale, na mali inaendelea, inapigwa ndefu kule sasa, juu juu sana. Anwari Muhajir Jabir yuko wapi? Gonga kule Hamisi Kisa Diego, shughuli imeisha, ondosha maridadi kwelikweli. Zimbwe Junior, mali wapo wanaondoka kule sasa. Habibu Haji Kiombo anacheza ndani kule sasa kwake Sadio Kanouté, General Putin, Nelson Okwa, Sadio Kanouté zinahesabiwa sambusa. Chama Clatous, Sarafika Abdalla mfuko, anaondosha Abdalla, anaondosha watu wao. Wanaondoka sasa vijana hawa. Ali Idi, Ali Idi, Ali Idi. Haya, Anwar Muhajir Jabir nje la 18, Anwar Jabiri pia ndani kule sasa. Katonda Arabaja, Aberi Katonda, Aberi Katonda, Aberi Katonda, Aberi Katonda pia ndani kule nafasi, Madula anafika anachukua mali pale, maridadi kweli kweli. Mohamed Ouattara analala chini, anaonyesha ishara kama amepata mushkil hivi. Muda wote hapa dakika za nyongeza zitaongezwa na fourth official katika mchezo hapa wa leo. Fourth official ni Liston Yari kutoka Dar es Salaam. Wakati ngoma imesimama haraka haraka, nikwambie tu kwamba twende tukahesabiwe tarehe 23 ndio mpango mzima. Sensa ya watu na makazi mwaka 2022 rasmi kabisa itaanza tarehe 23 Agosti 2022, itaendelea kwa takriban siku 6. Karani wa sensa atafika katika kaya yako na atakuuliza maswali ambayo yanahusu idadi ya wanakaya waliolala katika kaya usiku wa kuamkia siku ya sensa, siku ya Jumanne tarehe 23. Mambo ambayo utaenda kuulizwa pamoja na umri halisi, kiwango cha elimu, hali ya uzazi, hali ya ndoa, hali ya usalama na hali ya ulemavu katika kaya, uhai wa wazazi, taarifa za shughuli za kiuchumi pia. Lakini vile vile pia utaulizwa kuhusiana na vitambulisho kama vile kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, hata kusafiria, leseni ya udereva, kadi ya mpiga kura, kitambulisho cha mjasiriamali. Hakikisha unampa ushirikiano karani atakayekuja kuhesabu katika kaya yako. Dakika 4 zimeongezwa na Liston Yari, fourth official mchezo hapa. Muzamiri Yasir Said Seremba dondesha pale kwake Habibu Kiombo. Mamba amepita Mamelodi Sundowns kwa Madiba pale. Na mpira umetoka ule pale, ametoa pale Idho Patrick Mwenda. Anaenda kurusha pale sasa mtaalamu Abed Katonda. Bado hajarusha, sharusha ndani kule Abed. Inapigwa ndani kule kwake Abdalla Seseme. Abdalla Seseme anapiga pasi pembeni. Shanja mbuga sana kule. Yule ni Sostenes. Bado Datu Sostenes. Mzamiri Asirafika piga pale mguu wa shingo mguu wa roho, mali unatoka nje na kwenda kurushwa kuelekezwa lango la timu ya Wekundu wa Msimbazi. Abood FM Morogoro 88.3, Sanjari Dar es Salaam 101.7, Dodoma 106.9, hali kadhalika 98.9 Mbeya Green City, Arusha 104.1.
La kucheki kwenye Instagram pale, andika David Pasco pamoja na ile ya official_PeterPassion. Unaweza ukamtafuta pia Master Plan Sean Marwa ukacheki naye. Haya, huyo hapo sasa mzungu amejitangulizia. Anaondoka kule sasa Dejan Jovic anawacha mpira nyuma, anadondosha watu Dejan Jovic, Dejan Jovic. Ndani kule Nelson Okwa, Okwa ndani Chama Clatous. Haya, Muzamiru Yasin Said Selemba, Nelson Okwa wekwa chini pale. Mzee anasema hakuna. Wakati huo mzungu yuko chini. Dejan Jovic alijaribu kuondoka na kijiji chake. Haya, sasa ni Kagera Sugar, Sadio Kanouté. Kanuti anaangalia, anapinduliwa pale Sadio Kanouté, General Putin, mwamuzi anasema haya ni free kick. Nelson Okwa, Okwa anaangalia mpe nani, Okwa anamwekea Dejan Jovic, mzungu la control. Mzungu maridadi sana Dejan Jovic. Pia pasi pale pale kwa Nelson Okwa. Nelson Okwa anacheza na Muzamiru Yasin Said Selemba, piga pasi kwa Chama El Hamia Dour Thuwago, game changer, the brain. Chama huyo hapo, akili mingi mingi. Habibu Kyombo, Muzamiru Yasin, Chama Clatous, ondosha Abdalla Mfuko. Sadio Kanouté za jioni hizo sasa. Wakati kuku ndo anarejea rejea, ndege wanarejea kwenye viota vyao. Nelson Okwa, Chama Clatous, Chama Clatous, Nelson Okwa, piga kuna naisha mtu bwana, mwamuzi anasema twende, bado shughuli ipo. Inapigwa ndefu kule na wanatoa hapa Kagera Sugar, tepe tepe, maji ya shingo. Hali ni mbaya kwa Kagera Sugar. Peter Passion.
Ni kama wamesha kubali kwa sababu wanaona kabisa dakika ni za jioni na hatuoni tena fighting spirit ambayo amekuwa nayo Kagera Sugar. Wameona kuwa ni kawaida sana wanavyocheza, lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho pia kimewavunja nguvu baada ya Simba kupata bao la pili. Kwa hiyo uwezo wao ni kama vile umeshuka, wamekubaliana na mchezo jinsi ambavyo ulivyo. Walichokifanya ni kuweza kulinda na kuweza kupunguza pia idadi ya magoli katika nafasi yao, lakini pia moja kati ya kitu ambacho pia kinaweza kawakosi kuongeza pia idadi ya magoli mengine, japo tu muda umekwenda kuisha. Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa na confidence zaidi kwa Simba ni uwezo ambao umewasaidia kupata bao la pili. Kama singekuwa kupata bao la pili, pengine morali ya Kagera Sugar ingekuwa kubwa, lakini kwa sasa tunaona kabisa ni kama wamekubaliana mchezo ambao jinsi ambavyo ulivyo.
Kocha Zoran Maki bado anataka ushindi, anang'aka kweli kweli kwa wachezaji wake. Mnapigaje sambusa? Nataka mumpe mzungu afunge. Ngoma iko nyuma kule. Muda wote hapa kipenga cha mwamuzi Hans Mabena kitapulizwa. Inakuwa nani kule Sadio Kanouté, General Putin. Putin anapiga long range. Ngoma inatika ile pale. Chama Clatous fundi wa kabumbu. Chama huyo hapo. Na mchezo umetamatika. Mtanange unaomalizika hapa Stadio Lupaso, ligi kuu ya Tanzania Bara. Simba anaibuka na ushindi mwingine, pointi 3 muhimu dhidi ya Kagera Sugar na Kurukumbi. Kagera anapoteza mchezo wake wa pili katika safari yake aliyofanya katika jiji la Dar es Salaam. Mechi iliyopita alichapwa goli 2-1 na Azam FC. Leo anachapwa 2-0. Simba anaondoka na pointi 3 na clean sheet juu. Aishi Manula lango lake bado linaendelea kuwa salama katika zile big four. Aishi Manula pekee yeye ndio hajaruhusu wavu wake kuguswa.